Muulize Sheikh Jalala, a antum tasubuna ashaba rasulillah wa ma alhukmu ala dhalik? Njoo ujibu kama mwatukani masahaba, njoo kwenye maiki alafu useme taale.
Naam. Mashia hawawatukani masahaba, bali mashia wanawafuata masahaba. Shekhe anasema niendelee. Sisi mashia, imamu wetu wa kwanza baada ya mtume ni Sayyidina Ali, naye ni sahaba. Imamu wetu wa pili ni Sayyiduna al-Hasan, ni sahaba. Imamu wetu wa tatu ni Sayyiduna al-Husayn, ni sahaba. Imamu wetu wa nne ni Sayyiduna Zainul Abidin. Wa tano ni Sayyiduna al-Baqir. Sheikh, naomba ruhusa kidogo msimame kwa ajili yako. Nataka niseme hivi, Habib jamani mazuri, asante. Nataka niseme hivi kwamba mkisoma tawassul maarufu, sa'altuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafrika ahzani wa dafa'a baliyati. Katika tawassuli hii anatawassal Habib Umar bin Ismail, anawataja, anamtaja Mtume, halafu anawataja hawa ambao sisi mashia ndiyo tunasema ni maimamu wetu, nao ni katika masahaba. Na nataka niseme mtambue, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali na masahaba wa Mtume kwa mashia ni watu wanaoheshimiwa.
Maana alikuwa anachomoa kwa wale wanne nikamrudisha. Mheshimiwa Mufti, umekuwa ukituhusia sana juu ya wahda, umoja wetu sisi kama Waislamu. Bilasafi shadid kwamba leo baadhi inaonekana kwamba tunataka kuvunja umoja huu kwa kukufurishana na kutukanana. Mimi nimeishi katika mji huu kwa muda mfupi niliyoishi, sijapatapo kumsikia shekhe wa